Bunge la Gen Z, Bunge la Gen Z.
United for change. United for change.
Nataka tufunzane ingine hapa kidogo. Nikisema tumeamka, mnasema hatulali tena. Tumeamka?
Hatulali tena.
Tumeamka?
Hatulali tena.
Ingine moja. Nikisema wanaiba, mnasema tunaona. Wanaiba?
Tunaona.
Wanaiba?
Tunaona.
Sasa leo kwa motion tuko nazo ni mbili, na kwa sababu ni mbili na hatuna time, nitaenda tu na moja. Mimi niko na content ya CDF ni mingi sana, niko na content ya finance bill, wacha nichukue tu moja. Acha tuanze na finance bill. Ile finance bill tuko nayo saa hii ni mchezo wa karata. Kuna mtu anaitwa Mbadi ameamua tukoroge, ameenda akatuletea kitu hapo haieleweki. In the midst of that confusion, kuna vitu tumechagua mbili tatu ambazo tumeona wenyewe wamezificha kwa maneno mingi, wamedelete, wakasubstitute, wakaamend, lakini wamezificha hapo ndani. Sasa hizo ndizo nataka tuone leo. Acha niichukue hapa vile tu iko. In response to the public unrest over the previous finance bill of 2025, the new finance bill, I mean the protest we had in the year 2024, yeah, finance bill ya 2024, they have introduced a new finance bill that evades introduction of new taxes. Instead, it emphasizes on improving tax administration and closing loopholes. These measures include granting access to KRA, I mean granting KRA the access to our financial data, and this is untenable. It is unacceptable and we must fight it. The Finance Bill of 2025 pretends to not introduce new tax laws, but it does introduce new tax laws. Revising the zero-rated essential goods zikuwe sahi ziko tax, ziko, what they call it? They have revised the zero-rated consumer and essential goods sahi haziko zero-rated, means they have introduced a new tax. Ni ile tu it is not expressly stated. They have also increased the import declaration fee. That will make our imports expensive. It is okay to make our imports expensive because in that way we'll be encouraging manufacturing and industrialization. But what do we manufacture in this country? Almost nothing. They have killed our manufacturing industry and they have killed the agricultural sector. So we are left with the only option of importing. And they have ensured that even that importation will be expensive. That is a new tax. So those people telling you that the finance bill of 2025 does not introduce a new tax are lying to you. There is something else we must shift our focus to. We must shift our focus from the finance bill to the budget of this year, because that is where the biggest problem is. We have the most expensive budget since the independence of this country. We have a budget of 4.6 trillion that does not allocate enough money to education and to the Ministry of Health. These are some of the vital ministries we have in Kenya. Sadly, with a budget of 4.6 trillion, we cannot cater for free education in this country. With a budget of 4.6 trillion, we cannot get adequate medical services in our healthcare institutions, and we cannot be treated for free. And our healthcare institutions do not have the requisite medical equipment to take care of us. So we are asking, why do we need a 4.6 trillion budget if that budget cannot pay for free education and cannot pay for free healthcare? This is not the only country in the world that has paid for free education, from primary to tertiary education. It is not the only country in the world that is providing free healthcare across the globe. It is not the only country. It can introduce that if only the president wanted. This country has a defunded social service structure. Kupea mzazi, kupea wazee 1500, 2000, 3000 is nonsense. In other countries, the elderly, the homeless, and those that cannot provide for themselves are given better social services. Ile social service tuko nao Kenya ni tokenism. Ni ya kuwafanya tu wa exist. Kwa nini mnapea wazee 2500? Itawasaidia nini? Hii budget tuko nao kama iwezi ongeza pesa kwa social services, tunafaa tu reject. Tuache ku reject finance bill, to reject hata hiyo budget, because hapo ndio wametutrap. They are used to us rejecting the finance bill.
Wanajua hamta reject budget. Kwani nani ametusimamisha ku reject budget? Mimi nimetengeneza budget yangu. A budget for the poor people, a budget for the Kenyan people. It is time we start thinking unilaterally. Si lazima tukwame hapo kwa kureject finance bill. Tunaweza reject hata hiyo budget, kwa sababu kama ni budget ya 4.6 trillion inafaa isaidie Wakenya. Nikimalizia, Bwana Speaker, kuna upuzi ingine nimeona ikifanyika na the current president. Anaita MCAs, anaita governors, anaita county assembly speakers, anawaita pale State House. Especially kama ako na development tour, in quotes development tour, amepanga ya kuweka pale kwa hizo region anaenda. Alifanya hivyo akienda Central, anafanya hivyo sahii kwa sababu anaenda Ukambani. I come from the Lower Eastern region. Na hiyo upuzi imeniuma sana. Ni maendeleo gani hiyo ambayo speaker wa county assembly na MCAs wanaenda kudiscuss pale State House ambayo wabunge hawawezi discuss pale parliament? Kwani kazi ya wabunge ni gani? Tumewapea kazi ya representation. Kwa hiyo kazi ya representation ni kazi ya mbunge wako kwenda kusema kwetu pale Machakos tunahitaji bridge, kwetu pale Kitui tunahitaji airport. Si kazi ya president kuwaita State House ati kukuja kujifanya hasa mnaongelea maendeleo. Ile maendeleo inaongelelewa State House ni siasa, kwa sababu haiko kwa budget, na kitu haiko kwa budget haitafanywa. Ruto aliahidi airport pale Narok, mtangoja sana. Kama hiyo airport haitawekwa kwa budget haitafanywa. Na nikimaliza kabisa, Speaker, kuna watu wanatuuzia mambo ya one term. Nani alisema lazima Ruto aende one term? Mwana City ameongea vizuri, lazima tufike 2027. Hii 2027 mnauziwa ni mtu kama Gachagua anauzia 2027. Kwa nini Gachagua aseme Ruto atoke saa hii? Huyu Raila pia anajifanyaga ako side ya watu, ako na MPs wengi hapa parliament. Kwa nini MPs wa ODM hata wasipeleke motion ya kuimpeach president? Motion ya kuimpeach Gachagua wako waste time, lakini motion ya kuimpeach Ruto ndio wanashinda wakituzungusha kutuzungusha. Mimi leo siko MP, ningekuwa MP leo ningepeleka motion ya kuimpeach Ruto. Hawataki kupeleka motion ya kuimpeach Ruto kwa sababu amewapea pesa na anawalipa. Ukikuja leo wewe kama ni Amos Mwago hapa Starehe, umekuja na motion ya kuimpeach Ruto, anakutafuta kando. Hiyo motion haitatebuliwa in parliament na haitakuwa discussed. Hii 2027 iko mbali, sio lazima tufike 2027. Si ni namna hiyo? Huyu jamaa tunaweza mtoa before tufike 2027. And I wish tungekuwa na slot pale kwa constitution yetu enye inatukubalia kurecall our president, kwa sababu kama tunaweza recall MP, hata huyo president tunafaa kumrecall. Hatufai kungoja MPs wa.